Sinta Magige Chambile, natokea Nkende ya Mheshimiwa Komoti. Mimi mheshimiwa, nitakuwa na kero kama nne, ni fupi tu. Ya kwanza ni barabara. Kuna watu walibomolewa nyumba hii mpaka kuonyamwaga Hii hapa kwamba inapanuliwa, sijui ni lini itaanza kupanuliwa sasa.
Barabara gani?
Cha pili, hapo hapo kwenye B, kuna watu walibomoa nyumba, ila kuna vigogo, mbona nyumba zao hazijabomolewa wao? Swali langu la pili ni kuhusu soko lile la jengo la kisasa lile. Kipindi tulikuwa mle ndani tuliahidiwa vitu vingi kwamba tubomoe tu kwa haraka tutoke, tukirudi kwamba likikamilika tutapewa kipaumbele. Sijui hilo naichukuliaje. Namba tatu, naenda kwenye soko lile la Rebu.
Itakuwa nne.
Ya tatu kabisa. Soko la Rebu kuna mtu amekuwa ni kero pale, sijui ni wanamuita ni mgambo, anaitwa Nyamulambuka, anasumbua akina mama sana pale. Niombe sana, niombe sana rafiki zangu watumishi wa halmashauri, mtu anapokuwa anaenda kupeleka shida yake ofisini, mkurugenzi, wewe unajua ni mtu wa kazi, sasa mimi sina maneno na wewe, huko vizuri umenyoka. Wanakuwa na mambo mengi ambayo majibu ambayo sio isishughulikie. Ofisi zile za halmashauri haziko salama.
Bado anaendelea? Eh?
Mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na madiwani. Mkuu Mheshimiwa DC, ulipotuita na kipindi kile na pamoja na yule mlinzi, nadhani hata wewe mwenyewe ulikuja sokoni, uliwauliza wafanyabiashara, nadhani uliongea nao kwa kina. Kama kulikuwa na ubaya ukiwa na mheshimiwa mwenyekiti wangesema. Mimi tangu kipindi kile nimekaa naye kwa ukaribu sana, kwa kweli sijawahi kupata malalamiko, lakini naomba kwa Kumanyota atanisamehe, hata kama miezi 2 hivi iliyopita walipishana na yule mlinzi pale ofisini na akamwambia atamnyosha. Sasa sijui Wao binafsi wakija walikuja mpaka pale ofisini kwangu.
Ni wao binafsi.
Sasa sielewi, lakini sijapata malalamiko yake tangu pale, lakini pia ninakuomba kama utaweza urudi kwa mara ya pili usikie kama kuna kero na kama wafanyabiashara watalalamikia.
Haya, itakuja. Madam mmeni.